Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa wabunge, nazo taarifa mbili za Spika na baadaye kuna mambo mawili, alafu tutaendelea na ratiba yetu. Ya kwanza ni kuhusu taarifa ya serikali kuhusu utekelezaji wa maagizo ya Bunge yaliyotokana na taarifa iliyopita ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, yani CAG. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyolijulisha Bunge tarehe 13 Aprili 2023, nimekwisha pokea kutoka serikalini taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyotokana na taarifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, yani CAG, kwa mwaka wa fedha 2020/2021 kufuatia taarifa za kamati za PAC, LAC na PIC zilizowasilishwa bungeni mwezi Novemba 2022. Waheshimiwa Bunge, baada ya kupokea taarifa ya serikali, ninaelekeza sasa kamati husika zinazoshughulikia matumizi na fedha za umma, yani PAC, LAC na PIC, ziifanyie uchambuzi ili kubaini ni kiasi gani hoja zilizowasilishwa na CAG kupitishwa kuwa maazimio ya Bunge na hatimaye kuwasilishwa serikalini zimetekelezwa. Waheshimiwa Wabunge, ili Bunge lipate mrejesho mzuri, ninaelekeza kwamba kamati zinazohusika mara baada ya kumaliza uchambuzi wake ziandae taarifa ambayo itawasilishwa bungeni wakati wa kipindi cha siku 6 za majumuisho ya bajeti kwa mujibu wa kanuni ya 124. Ni matumaini yangu kuwa utaratibu huu utaliwezesha Bunge kutekeleza kikamilifu jukumu lake la kuisimamia serikali kwa kujua ni namna gani serikali imetekeleza maazimio yanayotolewa na Bunge kuhusu taarifa inayotolewa kila mwaka na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG. Kwa hivyo kamati hizi zitapewa muda wa kulifanyia kazi jambo hili na tutapata nafasi kama wabunge kwa niaba ya wananchi kujua serikali imetekeleza yepi na yepi inaendelea na utekelezaji, na yale ambayo watakuwa hawajakamilisha utekelezaji, kamati hizi zitaleta taarifa ya hayo yatakayokuwa yametekelezwa Novemba, na yale ambayo yatakuwa hayajatekelezwa tutajua pia wakati huo tuseme nini kwa serikali. Waheshimiwa wabunge, taarifa nyingine ni kuhusu mkataba wa mauziano ya matrekta ya kampuni ya Ursus kati ya Shirika la Taifa la Maendeleo, yani NDC, na wakulima kwa utaratibu wa mkopo. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka hivi karibuni wakati wa mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2023/2024 iliibuka hoja kuhusu changamoto na athari zilizojitokeza katika utekelezaji wa mkataba wa ukopeshwaji wa matrekta ya kampuni ya Ursus uliofanyika kati ya Shirika la Maendeleo la Taifa, yani NDC, na wakulima. Kwa kuwa mjadala huo ulivuta hisia kali miongoni mwa wabunge na wananchi walioathirika na mikataba hiyo, niliagiza mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kukutana na wabunge wa maeneo hayo yaliyopata athari ili kuwasikiliza, ili kubaini tatizo lililopo na kisha kunijulisha matokeo ya kikao hicho. Waheshimiwa wabunge, kufuatia taarifa ya mwenyekiti wa kamati kuhusu suala hili iliyowasilishwa kwangu, nimebaini kuwa kuna umuhimu wa kazi zaidi kufanyika katika kushughulikia malalamiko ya wananchi ambayo yametolewa hapa bungeni na wawakilishi wao. Hivyo ninaelekeza kamati ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo ikutane na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Shirika la Maendeleo la Taifa, na baada ya hapo kamati isafiri kuelekea mkoani Manyara ili kuwasikiliza wakulima walioathirika na mikopo hiyo na kupata taarifa za kina kuhusu changamoto za mkataba huu na athari zake ili hatimaye kupendekeza hatua za kushughulikia malalamiko yaliyopo. Waheshimiwa wabunge, yawezekana swala hili linagusa mikoa mingine pia, ila kutokana na changamoto ya muda nimeona kamati itembelee mkoani Manyara kwa uwakilishi. Na waheshimiwa wabunge, ili bunge liweze kupata mrejesho kamili wa suala hili, nimeelekeza kuwa kamati husika mara baada ya kukamilisha kazi yake iandae taarifa ambayo itawasilishwa bungeni wakati wa kipindi cha siku 6 cha majumuisho ya bajeti kwa mujibu wa kanuni ya 124. Kwa hivyo nafikiri kwa wakati huo tutapata suluhisho la changamoto hii ya haya matrekta ya Ursus, na kwa hivyo kwa hapa bungeni tutakuwa tumeshauri serikali nini cha kufanya wakati huo. Kwa hiyo wabunge wote ambao wanaathirika na hili swala la haya matrekta ya Ursus, wakati kamati itakapokuwa inakutana, wanaruhusiwa kwenda kwenye kamati ili wakaseme hizo hoja zao. Samahani, kuna jambo lingine hapa kabla hatujaendelea. Chombo cha habari cha East Africa TV wameripoti taarifa ya uchangiaji wa Mheshimiwa Jenjeri Ntate, wakasema aliyechangia hilo jambo ni Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage. Kwa hiyo wafanye hayo marekebisho kadri wanavyonisikiliza ninavyosema, wafanye marekebisho ili waandike mbunge aliyechangia mchango huo kwa usahihi, kwa sababu huwa inaleta usumbufu ukimwandika mtu ambaye sio aliyesema, na yule aliyesema kama ni sifa basi apate aliyesema, na kama kuna jambo lingine ambalo wananchi wanataka kulisema basi apate yule ambaye amelisema jambo hilo. Kwa hiyo wafanye marekebisho hayo kwa kadri wanavyonisikia nikiwaelekeza kufanya hivyo. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Katibu.
Hoja za Serikali.